Kwenye maeneo maalum ya kuoshea mazao. Kwa mfano, eneo maalum la kuoshea mazao ya carrot kule Meru mkoani Arusha. Tumejenga miundombinu mbalimbali ya umwagiliaji mkoani Arusha, lakini vile vile tumejenga miundombinu maalum ya umwagiliaji inayotumia nishati safi ya jua mkoani Kilimanjaro. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kukufahamisha pia ya kwamba huu ndio mwelekeo wetu kama TAHA katika kuimarisha biashara ya mazao ya horticulture, lakini vile vile kuongeza tija katika uzalishaji na kupunguza upotevu wa mazao. Naomba vile vile nikuhakikishie na niwahakikishie viongozi wote wa chama, lakini vile vile na serikali walioko hapa ya kwamba sisi kama TAHA tutaendelea kuimarisha mifumo madhubuti ya usafirishaji sambamba na ujenzi wa miundombinu kwa kupitia kampuni zetu tanzu, yaani TAHA Fresh, lakini vile vile tutahakikisha miundombinu tunayoijenga inapata ithibati za masoko ya kitaifa na kimataifa kwa kupitia kampuni yetu tanzu ya GreenSet. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeanza pia mchakato wa kuishauri serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania namna sahihi ya kusimamia na kuboresha udhibiti na uendeshaji wa masoko ya ndani ya nchi ili kuimarisha usalama na ubora wa mazao yanayoingia katika masoko yetu ya ndani. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa muda mrefu sana Tanzania tumekuwa bize tukichunga mazao yanayokwenda nje ya nchi, lakini tumekuwa hatufanyi vizuri sana kuhakikisha kwamba kuna usalama na ubora wa mazao yanayoingia kwenye masoko yetu ya ndani. Kwa hiyo tumeanza mchakato wa kuhakikisha kwamba tunaishauri serikali namna bora ya kuweza kuyamanage masoko haya ili kulinda usalama wa mlaji wa ndani, lakini vile vile kuongeza tija katika biashara. Kwa TAHA kwa kupitia kampuni yake tanzu ya TAHA Fresh, tutaendelea kuwekeza katika kuboresha mifumo ya usafirishaji kutoka mashambani hadi masokoni, ikiwa ni pamoja na barabara, maghala na vifaa baridi. TAHA Fresh inatoa huduma ya usafiri wa anga, usafiri wa maji na usafiri wa ardhini. Asilimia zaidi ya 90 ya wasafirishaji wa zao la parachichi wanapatiwa huduma na kampuni yetu ya TAHA Fresh. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kupitia kampuni tanzu ya GreenSet ambayo inaendelea kutoa vyeti vya ithibati vya ubora na viwango vya kimataifa hususan Global Gap, SMETA, BRC, ISOS, Alliance for Rainforest kwa makampuni mbalimbali na wakulima binafsi na katika vikundi mbalimbali, TAHA imefanikiwa kufikia zaidi ya wakulima 6,000 ndani ya nchi kwa kuwapatia ithibati ya ubora wa viwango vya mazao ya Global Gap, ambao ni viwango vikubwa kabisa vinavyofanya wakulima wa Tanzania waweze kufika moja kwa moja kwenye masoko ya kimataifa. Tutaendelea na kazi hii ya kupunguza gharama za ithibati, lakini kuhakikisha kwamba wakulima wetu wanapatiwa huduma hiyo.
Tumeambiwa changamoto mbalimbali, miongoni mwa changamoto ni hiyo post harvest losses, upotevu baada ya kuvuna. Tunaambiwa ni kati ya asilimia 30 mpaka asilimia 40. Kupitia mpango wetu kabambe wa mageuzi ya kilimo, Wizara ya Kilimo, kwa wale watakaopata mpango huu, ukienda peji ya 244 imezungumzia parachichi specifically na tufanye nini kwenye kuboresha miundombinu ya sekta ya parachichi. Kwa hiyo ukizungumzia kwenye eneo hilo, ndio hicho ambacho mojawapo ni hicho ambacho leo mnafanya TAHA, kwa maana ya kuwa na sehemu kama hizi ambazo tumezifungua, kazifungua mkoa mkoa. Lakini vile vile serikali ili kukabiliana na changamoto hizi tumefanya jitihada mbalimbali. Kwanza, pamoja na kuweka mazingira wezeshi ikiwemo makabambe, tumeendelea kufungua masoko ya parachichi. Kwa mfano sasa hivi tuna soko China, tumefungua soko India, tumefungua soko UAE na tumefungua soko South Africa. Hii ni kuonyesha namna gani zao hili la parachichi limekuwa na kipaumbele kikubwa sana kwenye Wizara ya Kilimo. Lakini vile vile tumeendelea kuweka mazingira wezeshi ya kufungua viwanda mbalimbali kwa ajili ya mnyororo mzima wa zao la parachichi. Tuna viwanda vinne Mbeya vya kuchakata parachichi, lakini hapa kwa tunapita tumeona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa baadhi ya maeneo pia, na tunaanza kuona viwanja katika mkoa wetu wa Njombe. Yote hii ni kuonyesha kwamba kwa kiasi gani zao hili linathaminiwa na Wizara ya Kilimo. Lakini vile vile katika kuhakikisha kwamba sekta ya kilimo ikiwemo parachichi inachangia kwa kiasi kubwa kwenye mchango wa nchi yetu ikiwemo kufikia uchumi wa kati wa juu ifikapo 2050, tumekuwa tukiongeza bajeti na Mheshimiwa Rais kila mwaka.
Tumetoka bajeti ya shilingi bilioni 294, sasa hivi tunazungumzia bajeti ya bilioni trilioni 1.28. Yote haya ni kuonyesha umuhimu wa serikali katika kuhakikisha sekta ya kilimo inakuwa. Maana yake ni, tafsiri yake ni kwamba vituo hivi ambavyo tumefungua, ametuzindulia leo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza vinaongeza au vinatoa fursa kwa taasisi yetu ya COPRA. Wizara ya Kilimo tuna taasisi ya COPRA. Moja ya majukumu ya taasisi hii ni kuhakikisha inafungua masoko ya mazao mbalimbali, lakini vile vile kuhakikisha masoko haya au bidhaa hizi zinakuwa na ubora unaotakiwa. Sasa huwezi kuwa na ubora unaotakiwa kama huna vituo kama hivi ambavyo tumeviona. Tumesikia wakati tunazunguka hapa namna gani wakulima wetu wanavyonyanyasika na udalali. Lakini ukiwa na vituo kama hivi, maana yake unaweza kukusanya maparachichi hapa na angalau wananchi wetu wakapata bei nzuri zaidi. Lakini vile vile niwapongeze TAHA, miaka 20 sio kidogo, na tumekuwa tukishirikiana na Wizara ya Kilimo kuhakikisha kwamba sekta hii ya kilimo, lakini hasa parachichi kwa tunapozungumzia hapa, inasonga mbele. Mmetoa mifano mbalimbali mliofanya kwenye kufungua masoko, mmetoa mfano Arusha, mmetoa mfano Njombe na maeneo mengine. Tunaendelea na tunaomba tuendelee kushirikiana na Wizara ya Kilimo ili kuona namna gani tunaendelea kuboresha sekta yetu ya kilimo na kufikia malengo ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akitaraji kwenye sekta hii. Vile vile Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikushukuru. Wakati tunasikiza kero za wananchi, kuna baadhi ya kero ulikuwa unazitatua pale pale, lakini kuna nyingine nazibeba. Kwa mfano, kuna kero imezungumzwa kuhusu bei. Moja ya jukumu la COPRA ni kudhibiti bei. Kwa tutawasiliana na mkurugenzi wa COPRA tuone namna gani anaweza kudhibiti kushirikiana na mkoa ili wale wananchi ambao wanasema zile bei za 200, 300, 400, 500 zisiwepo kutokana na ubora na shughuli ambazo wanazifanya COPRA. Mwisho nitoe rai kwa wakulima wa Njombe na mikoa ya karibu kutumia fursa hii ambayo tumeipata ya kuwa na hivi vituo vya kuhifadhia mazao. Lakini vile vile tutumie vituo hivi ili kuboresha na kuongeza uwezo wetu wa kufikia masoko ya nje, kwa maana ya kuongeza ubora wa mazao yetu. Lakini vile vile nitoe rai kwa wadau wote, hasa mamlaka zetu serikali za mtaa. Hii ni miundombinu kupitia watendaji wetu wa vijiji, watendaji wetu wa mitaa, watendaji wa kata, kuhakikisha tunaboresha, tunaendelea kulinda miundombinu hii ili isije ikaweza kuharibiwa na ile maana nzima ya kuwa na vituo hivi ikawa tumeikosa. Mwisho kabisa niwapongeze TAHA kwa mara nyingine kwa uongozi bora, ubunifu na dhamira ya dhati katika kukuza kilimo chenye tija nchini. Kwa pamoja tunaweza kujenga tasnia ya horticulture himilivu katika kipindi hiki cha mabadiliko ya tabia nchi, lakini vile vile tunaweza tukasema kwamba tukaifanya Tanzania ikawa kinara katika masuala mazima ya mazao ya parachichi kwa maana ya export value.
Sasa 20 years ya TAHA tukiifanya reflection, huu ugomvi tunaogombana hapa, sijui rumbesa za viazi mviringo, sijui ni gani, solution anayo TAHA. Sisi huyu tumpe uwezo tu, kama tulivyofungia watu kuondokana ujinga wa parachichi, tukawafungia pale Morogoro, wakaja na solution ya kopo, hata viazi mviringo. Hii habari ya rumbesa, kwani huko Ulaya na wenyewe wanagombania rumbesa? Maana viazi mviringo vinalimwa Uholanzi, na wenyewe wana rumbesa kwani? Viazi mviringo vinalimwa Rwanda, wana rumbesa? Hapana. Kwa hiyo Jacqueline, mkurugenzi wa TAHA, kama ambavyo tumejenga hivi vituo vya kukusanyia, hebu tufanye assessment kwenye zao la viazi mviringo. Je, tunaweza tukajenga vituo vya kuhifadhi viazi mviringo kwenye maeneo ya makubwa ya masoko? Kwamba twende soko la Dar es Salaam pale Mabibo, tupate space, wafanyibiashara wapewe nafasi ya kujenga facility ya kuhifadhi viazi. Twende soko la Dodoma tupate space, wafanyibiashara wapate nafasi ya kujenga facility ya kuhifadhi viazi.
Kwa ajili ya kufungua vituo vya kupokea mazao ya kilimo ambayo ni mazao ya parachichi na mengine. Nishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea vituo hivi. Natambua ya kwamba mmeanza kule Nundu, mkaja Igagala, mkaja Usita, mkaja Itulike na hapa. Ninachowaomba ndugu zangu wananchi wenzangu, Nyera Kamwene, ninachowaomba sana, mvitunze vituo hivi na kuvisimamia. Vituo hivi tulivyojengewa ni kwa ajili ya kuimarisha masoko yetu, kukusanyia mazao yetu. Msije mkaviweka kuwa magara ya mbolea. Ninawaomba sana na ninasisitiza kama mkuu wenu wa wilaya kwa sasa, tutunze vituo hivi. Lakini uwepo wa vituo hivi tunaomba sana, ninawaomba sana uende ukachochee kuhakikisha kwamba tunaendelea kulima mazao yetu.
Lakini katika watu tuseme watatu au wanne kwa nchi nzima ambao wamehamasisha hichi kilimo kwa njia ya mitandao YouTube, na tuseme mimi mwenyewe ni mmoja wapo. Kwa hiyo ukizungumza parachichi katika mkoa wa Njombe, mimi mwenyewe nipo katika wale wakulima wa mwanzo kabisa, na tumehamasisha vijana wengi wameingia kwenye hichi kilimo na wamepata matokeo kiukweli. Changamoto labda mimi nizungumze kwenye changamoto, ni kweli sasa hivi soko limekuwa la kuyumbayumba, lakini sio sana. Kinachotokea ni hawa madalali, tuseme hawa mawakala wanapokuja kununua kwa mkulima, wana tabia za kuwakadiria watu. Wakija kwangu mimi mkulima, kwa sababu wanajua kwanza na mashamba makubwa, lakini najua kila kitu kinachoendelea, hawezi kuja kuzungumza kununua kwa bei ndogo. Mimi nikielezea sasa hivi tumeanza kwa mwaka huu tu peke yake, nianza kuuza kwa 2200, bei ya mwisho nimeishia 1800. Toka hapo nikasema sasa siwezi kuuza, imepungua kidogo, nasubiria mwezi wa 7 wa 8 kishapanda naendelea kuuza tena. Sasa kwa mkulima wa hali ya chini ambaye anaweza kawa hana kitu, hata kama ikiwa 1000 analazimika kuuza kwa sababu hana namna nyingine ya kuweza kujikwamua.
Nashukuru kwa kupewa kituo hiki, kimetufanyia wepesi wa kuuza parachichi.
Kituo hiki mlichotujengea kinavyoonekana ni kikubwa, lakini kwa wakulima wa hapa ni kituo kidogo sana. Tunahitaji kama serikali na TAHA kutuongezea pia kituo kiongezeke, kwa sababu wakulima waliopo hapa ni wengi sana.
Kituo hiki tunashukuru sana ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na uongozi wa TAHA kwa kutuletea, kimetusaidia sana. Na kimsingi kwamba kituo hiki bado ni kidogo, tunaomba kwamba serikali ya chama cha serikali ya Samia, ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ikiwezekana kwamba watuongezee, kwa sababu nina sehemu nne ambazo tunauzia matunda. Kituo hiki kutoka mwezi wa 3 mpaka huu mwezi wa 4 tumekusanya tani 93. Vituo vyote vinne ambavyo pengine viko nje ya hili jengo tumekusanya tani 270 kuanzia mwezi wa 3 mwezi wa 4. Kimsingi tuseme kwamba kutokana na vituo hivi imekuwa kwamba sabi hiki ni kidogo, ikiwezekana kwamba tuombe uongozi wa TAHA pamoja na serikali yetu ya chama ya serikali ya Tanzania ili tuweze kuongezewa vituo vingine ikiwezekana. Mwanzo tulikuwa tumepata tatizo sana, kabla ya kituo hatujapata, tulikuwa tuna changamoto nyingi, kwa maana watu walikuwa wanauzia mashambani, na pia wakati wa masika tulikuwa tunafunika na maturubai ili kusudi matunda yasilowane. Na kiangazi tunapouza, jua likiwakia matunda yalikuwa yanaharibika, fungus zilikuwa zinafikia mahala zinakuwa zinajitokeza. Baada ya siku moja siku mbili utakuta yale matunda hayafai. Lakini kwa sasa tunahifadhi kwenye kivuli, na tukishahifadhi kwenye kivuli na muda huo yanakwenda kiwandani yakiwa matunda yamekuwa mazuri. Kwa maana hiyo tukiongezea Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na serikali yetu ya Tanzania kama pamoja na uongozi wa TAHA wanatusaidia, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, uongozi wa TAHA wanatusaidia kuhusu jengo hili, lakini pamoja na mafunzo ambayo kwenye vikundi wanakuja kutufundisha kwa maana ya somo la parachichi. Kwa hiyo tunawashukuru sana uongozi wa TAHA.